Exclusive kupitia SamMisago TV, niko na H Baba Baba Baba. Inakuaje bro?
Bana poa sana na kama kawa.
Kama kawa. Shine kama kawaida.
Amna, tunajaribu.
Noma sana. Bana, habari ya mjini this time ni Attitude na inapiga views kweli kweli kupitia platform ya YouTube na mpaka sasa hivi ina zaidi ya views milioni 9. Kwanza harakati za mpaka kufikia kuandaa hii project ya Attitude zilikuwaje?
Kwanza niseme tu kitu, cha kwanza tunamshukuru Mungu, cha pili mashabiki, cha tatu wameamua mabadiliko ya sanaa. Yaani sanaa inahitaji challenge. Kwa hiyo Attitude imebadilisha vitu vingi sana kwenye sanaa na tasnia nzima. Attitude imesababisha hata wale waongo wanataka kujitahidi kwenda kwenye ukweli, lakini bado ukweli hawauwezi sababu walishaendeleza kuwa na mwendelezo kwenye maisha yao ya kuongea uongo. Kwa hiyo hawawezi kuacha uongo, lakini Attitude imewafundisha kitu watu wengi sana. Kwa hiyo respect kwa Konde Boy Jeshi, respect kwa Awilo Longomba, respect kwa mashabiki wote na Konde Gang for everybody family wote, respect kwao.
First uliamini mapokezi haya ambayo Attitude imepokelewa sasa hivi? Uliamini yatakuwa hivi?
Kwa ukubwa wa kazi mimi niliamini, kwa sababu unajua Harmonize ndio mwanamuziki bora sasa hivi Tanzania na East Africa, anafanya vizuri, na Awilo ni nguli ama yani ni king wa Africa. Yani yule ni mwanamuziki ambaye baba zetu sisi ndio walikuwa wanacheza kazi zake yeye. Kwa hiyo huwezi kugombana na baba yako sababu huwezi jua ukimsema vibaya Awilo, huwezi jua labda ni baba yako pia mzazi. Wewe usijue kwa sababu alishakuja Tanzania na alifanya show. Huwezi jua labda mama yako aliingia kwenye show, aidha baada ya show labda Awilo alitoka naye, wewe hujui. Kwa unaweza kuwa unamtukana baba yako. Mrespect kama mzee wako sababu heshima ni kitu kizuri sana. Yule ni nguli wa mziki barani Afrika. Ukubwa alionao ni ukubwa ambao anatakiwa kuheshimika. Kwa hiyo mimi niliamini ukubwa wake, ukijumlisha Konde Boy Jeshi, jumlisha H Baba anatakiwa kurudi. Na watu wamemiss H Baba. Hiyo ni tusu. Yaani hiyo ni tusu kwa 100%.
Na watu walitegemea return ya H Baba itakuwa kubwa zaidi, na walitegemea mbali tu na Attitude kuna kazi zake binafsi ambazo zitatoka. Na sasa hivi watu wamekuwa na mifumo tofauti tofauti ya utoaji wa kazi. Watu wengine wanakuwa wanatoa EP na vitu kama hivyo. So wengine walitegemea pengine labda H Baba atakuja na EP na mautambulisho makubwa manini.
Amna. Yaani wao kilichowashangaza kabisa kikubwa ni kwamba hawakuamini kilichotokea. Unajua kurudi watu wanachukulia mchezo. Kurudi ni kazi kubwa. Mimi na miaka 8. Kumrudisha mtu ambaye hajafanya kazi kubwa ndani ya miaka 8 sio kitu kidogo. Kwa hiyo nimerudi kwa kishindo ambacho msanii yoyote Tanzania hajawahi kurudishwa hivyo. Nimevunja rekodi. Kwa hiyo kama nimevunja rekodi sasa ana wasiwasi gani? Kwa sababu tayari nishaweka rekodi ambayo ni mpya ambayo haijawahi kutokea. Yaani ogopa mtu alishapotea afu karudishwa ndani ya sekunde kawa maarufu tena. Ogopa hicho kitu. Kwa hiyo waamini kwamba kikubwa huwa ni kazi umeifanyaje. Kikubwa ni heshima unao respect mashabiki, sababu mashabiki ndio mabosi zetu sisi. Wasanii wengi wanataka mbwembwe, sijui wanawatambia mashabiki. Nataka niwaambie msanii, wewe ni mfanyakazi. Bosi wako ni shabiki. Ukimlingishia magari, majumba, yani wewe ndio bosi wako, unamlingishia magari, majumba. Unatakiwa uishi naye, kugawana naye kile unachokipata wewe, sababu yeye anakusupport wewe. Wewe unamsupport nini? Unasaidia nini jamii? Sio mtu wa jamii, wewe ni mtu wa show off, kutangaza vitu ambavyo hata sio vyako tu, seme vya kwako. Kumbuka kwamba wale mashabiki unaowaona wewe ndio mabosi zako wewe. Kwa hiyo usidharau mabosi zako kwa kujifanya wewe ndio bosi. Wewe sio bosi, wewe ni mfanyakazi na utaendelea kuwa mfanyakazi wao tu. Kwa hiyo tuheshimu sana mashabiki, ndio mabosi zetu sisi. Mimi ni mabosi zangu. Kama sio mabosi zako, basi endelea kutambiana nao na uwatambie mashabiki kwamba sio mabosi zako, ila wewe ni mfanyakazi. Hata uwe bilionea, trilionea, bado uko chini ya mashabiki. Mashabiki ndio mabosi zako.
Mbali na kuwa Attitude imekurudisha kwa kishindo kikubwa sana, lakini ni ngoma ambayo imeweka rekodi tofauti tofauti. Ilipiga views 100,000 ndani ya dakika 44, which is good. Lakini pia video yake ilipiga views 100,000 ndani ya dakika 56, which is good pia. Baadaye views zikaja zikayumba hapa kitu kidogo ambacho kilisababisha mashabiki watilie shaka juu ya kununuliwa kwa views na vitu kama hizi hapo. Lakini pia watu wengine walihusisha upande wa pili kwamba huenda wakawa wanahusika kwenye mchongo huo hapo mpaka views kuganda na vitu kama hizi hapo. Nyinyi kwa upande wenu kitu gani ambacho kiliwaijia baada ya views kuganda na Something like that.
Sisi hatuna tatizo na mtu. Sisi hatuna tatizo na mtu kwa sababu sisi tuna enjoy. Sisi tuna enjoy kwa sababu ya kitu kimoja kwamba unajua hatukuwaambia mashabiki, ila mashabiki wameona wenyewe. Wameona ni kwamba unajua mtu ameona views wamefika kadhaa, alafu wameanza kurudi nyuma. Sio sisi ndio tumeona. Kaona kila Mtanzania na kila mtu ambaye ameingia YouTube ameshuhudia, dunia nzima imeshuhudia. Kwa sisi hatukutakiwa kulalamika, ndio maana tulikaa kimya sababu kila mtu kaona. Malalamiko ni yale ambayo labda unalalamika peke yako afu watu wanabishana na wewe, yani wakiangalia waone, kila mtu kashuhudia. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi naweza tu kusema tu ni kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi na wakati wa shetani ni wakati sio sahihi kwako. Kwa hiyo kama mtu anapambana na kuamini nguvu za giza zinaweza sasa zikamsaidia, mwache pambane nazo. Lakini mimi naamini, mimi nakuombea heri kwa sababu mimi ni mtu wa Mungu, mimi nakuombea heri. Wewe endelea kuniombea mabaya kwa sababu mimi sitakuombea mabaya, mimi nitakuombea heri tu, kwa sababu mimi naamini Allah pekee ndiye anayeweza kumweka H Baba hapa mpaka nimeamka nimekuja kufanya interview ni kwa uwezo wa Allah pekee. Kwa hiyo kama unaamini kwamba mimi naishi kwa uwezo wa Allah, tumheshimu sana Allah na tusiweke fitina chuki kwenye tonge ambalo ni dogo sana, ni la muda mfupi, sababu kufa kila mtu atakufa. Hata tukufungie ndani, tukupe pesa zote za duniani, tukupe na wanawake wazuri wote na magari yote tukuwekee ndani, tukupe kila kitu cha duniani uishi nacho ndani, utakufa tu. Kwa heshimu mwenzio, heshimu maisha ya mwenzio, heshimu nyota ya mtu, ambapo tunasema bahati ya mtu, kila mtu na bahati yake na kila mtu na riziki yake kwenye mkono wake. Kwa hiyo heshimu riziki ya mtu, fanya yako, acha wengine wafanye. Challenge imekuja sababu ndio muziki unavyotaka. Kubali challenge. Kwa sisi tumekubali kurudi reverse, lakini baadaye tukaenda vizuri, wakalalamika tena eti kwamba mbona tumepata wengi. Sasa tumepata wengi vipi? Kwa sababu mpaka sasa hivi kama sasa hivi tuna milioni 9, tungeenda kabisa ile yenyewe bila kutokea labda tatizo lolote, basi tungekuwa tuna milioni 20. Kwa sababu kwanza tumetoa wimbo kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao mgumu sana kwenye kazi za sanaa, sababu watu tupo kwenye saumu, tulikuwa tumefunga. Lakini angalia ilivyoweza kutiki. Sasa kama imetiki, kama ina milioni 9 na ndio Idi tumemaliza juzi, hiyo ni sasa na milioni 20 mpaka 25. Yes, hiyo ni 20 25. Kwa hiyo tulishavunja rekodi zote za East Africa, tushavunja rekodi zote kwa sababu angalia tumetoa wimbo kipindi gani? Ndio cha kwanza. Afu angalia yule wanataka kusema kafanya vizuri, katoa wimbo kipindi gani? Kwa hiyo utajifunza kitu. Kwa sisi tulichokifanya ni kwa uwezo wa Allah pekee. Na mheshimu Allah, Allah ndio kila kitu.
Tutegemee kumuona H Baba akisainiwa Konde Music Worldwide, mbali tunakuwa wamefanya kazi pamoja.
Mimi nipo pale muda mrefu. Unajua watu washindwa kuelewa. Kuna kusaini na kusainiwa. Sasa watu washindwa kuelewa. Uweza kumwona mtu kabeba makaratasi ukajua kasainiwa, kumbe kasaini. Sasa mimi sipo kwenye kusaini wala kusainiwa. Mimi naishi kama brother.
Wanafamilia.
Mimi ni mwanafamilia, na ndio maana Konde Gang hakuna Konde Gang team. Ile ni family, ile ni Konde Gang family, na sisi hatuna tatizo na mtu. Na ndio maana mimi niko pale kwa sababu na respect kile ambacho wao wananiheshimu na tunaishi kama family. Ikifikia hatua wao wakipendezwa na ninachokifanya watanisaini. Lakini mimi naishi kama mwanafamilia. Mwanafamilia ni mtu ambaye yupo hata zaidi ya kusainiwa. Sababu kusainiwa ni mkataba labda miaka 5, baada ya miaka 5 tena haupo, lakini mimi naishi kama mwanafamilia. Kwa hiyo na respect kile ambacho kinachoendelea, na respect mawazo ya watu, waamini tu kwamba mimi naheshimu mawazo yao, lakini mimi nipo kama mwanafamilia. Yeah.
Pia watu ambao wanakuchukulia kama wewe ni chawa wa Harmonize, maybe maneno yako ambayo unaweza kawaambia wakakufahamu zaidi. By the way, mimi nakufahamu na ninajua background yako yote. Kwa ambao wafahamu na wanachukulia kwamba wewe pale uko kwa ajili labda ya pesa za Harmonize, umaarufu wa Harmonize, wanakuchukulia kama chawa.
Mimi nawapenda sana. Mimi nawapenda sana. Wanakuambia usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Usimdharau usiyemjua. Yaani fikra zako na mawazo yako sio fikra za mwenzio na anachofikiria yeye. Kwa sababu wewe unayohisi usimuhisi mwanadamu sababu humjui. Kwa mimi napenda kuheshimu mawazo yako kwa sababu unahisi na unajihisi labda H Baba atakuwa ni mtu wa aina hiyo. Lakini mimi nataka tu niombe kitu kimoja. Kwanza kikubwa, mbali na maisha yangu binafsi, niwape siri kubwa ambayo wanatakiwa tu waniheshimu. Heshima ni moja tu.
Yaani ambao unatakiwa kuniheshimu maisha yako yote. Akili yangu inafanya kazi vile vile, haiunganishwi na jambo lolote at connection, kwamba nikiweka connection kichwani ndo nitafanya jambo fulani. Mimi nipo real full time, niko real. Kwa hiyo na waheshimu, waniheshimu, tunaheshimiana. Basi naamini mawazo yao, wao wanavyoamini wao, lakini mimi naamini mawazo yangu mimi kwenye maisha yangu naoishi. Mimi sio tajiri wala sina pesa wala sina nini. Mimi nimefulia. Kwa sababu wao ndo wanapenda hizo kauli. Niwaambie sasa, mimi nimefulia, sina chochote, sina mali, sina pesa, sina kitu chochote. Lakini na enjoy maisha yangu. 10,000 yangu mimi ni bilioni 10. Mimi 10,000 tu nikipata 10,000, hata 5,000, hata 1,000, mimi ni zaidi ya tajiri ambaye yuko nyumba. Sababu nakuwa na furaha zaidi ya tajiri ambaye anakuwa na mawazo pesa yake itaendelea kukaa ama itaendelea kushuka. Kwa hiyo mimi hata nikiwa na 10,000 ikishuka kwenye 2,000 ya chips mayai inabakia 8,000, sina mawazo. Lakini ukiwa na pesa nyingi ikishuka kidogo unaanza kuwa na mawazo. Kwa hiyo mwili huwezi kupata afya bora, huwezi kupata. Naogopa sana mtu labda alianza kufanya harakati za maisha akiwa na mwili wa kwake mwenyewe binafsi, afu baadaye akafanikiwa zaidi, akawa na mafanikio, asipate mwili. Hakuna mwanadamu mwembamba kwenye maisha yako, nikwambie kitu. Kila mtu ana mwili wake, ila kuna muda utafika, kuna umri pia, na kuna ile kwamba nimepata pesa, mwili unakuja tu, yani wenyewe. Ukiona mtu anahisi kayapatia, unamwacha tu, sababu kila mtu ana mwili wake. Kwa enjoy na wewe jinsi ulivyo, mimi na enjoy jinsi nilivyo. Sikuwa hivi na mimi nilikuwa mwembamba, nikapata mwili ndo nimekuwa H Baba. Kwa na kuheshimu wewe hapo, na naheshimu kila mtu, kwa respect kwa kila mtu ambaye anaamini kwamba usimdharau mtu. Yani hakuna kitu kinawashusha watu kama dharau ama kumjaji mtu pasipo hata kumjua. Hicho ndo kinawaharibia watu wengi, na naona hiyo style ipo sana kwa sisi wa Tanzania, ni kwamba tunapenda kumjaji mtu pasipo hata kumjua. Umfuatilii mtu umjui, unajaji. Alafu unajaji kwenye kitu ambacho hata hujui. Unataka kuaminisha watu uongo. Sasa huo uongo ndio utakusumbua. Kwa sababu mimi, na ndio maana nisema ingetoka attitude nikampa mamangu nyumba, wangesema baada ya attitude nimepata pesa ndio nimemjengea mamangu nyumba. Kwa hiyo nilitoa nyumba kabla hata sijaja kwenye attitude na sijaja da. Kwa hiyo wajifunze kitu, waamini kuna watu tunaishi maisha ambayo ni real, sababu tunajiheshimu, tunaogopa kesho. Yaani kesho tunaiheshimu. Usiangalie leo, ogopa kesho yako wewe kama mwanadamu. Respect kwa kesho yako, uiogope sababu kesho huijui, hujui utamkaje. Kwa uwezo wa Allah unategemea niamke mzima. Kwa huo ni uwezo wa Allah sasa. Ukiamka mgonjwa, kwa sababu kuna watu wanaumwa, kuna watu leo tu hawajaamka, ni jambo la kumshukuru Mungu, asante Mungu. Ukiamka sema asante Mungu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu nakushukuru nimeamka salama. Tosha. Sasa wewe ukipata ndio unashangilia, ukikosa unaanza kulaani. Utajilaani kila siku. Unatakiwa vyote ushukuru, ukipata shukuru, ukikosa ushukuru pia. Yes.
Mabadiliko ya Anjella kutoka kwenye kama This Time Nobody yamekuwa ni makubwa sana na hata kuhusishwa kununuliwa kwa views. Umeona, wewe ni mtu ambaye uko kwenye familia ya Konde Music Worldwide na Attitude tumeona matokeo yake. This Time Nobody imepiga views milioni 1 ndani ya siku moja tu, na mpaka sasa hivi ina jumla ya views milioni 2 ndani ya siku 3. Maneno yako H Baba.
Mimi ninachoweza kuambia ni kitu kimoja, kwamba unajua Konde Gang ndio lebo kubwa sasa. Ndio lebo kubwa ambayo sasa hivi, yani tuseme ni lebo ambayo ndio haishikiki kwa sasa hivi. Yani unapozungumzia ukubwa wa lebo, ndio ukubwa wa wasanii na ndio ukubwa wa kazi. Anjella sasa hivi kupitia wimbo wake wa sasa hivi umeleta maajabu makubwa sana. Kuanzia Attitude tushabadilisha game. Kwa watu hawataki kukubali mapinduzi ambayo yaliyotokea. Wanakimbilia kwenye vitu ambavyo mimi nishai kuvisema wakanikatalia. Before, so nakumbuka nilizungumzia kuhusu imetumiwa maroboti, nilitukanwa na Insta nzima. Sasa leo nyinyi mnazungumza nini? Kwa hiyo mnataka kutoa siri zenu? Toeni siri zenu. Sisi hatudili na hivyo vitu. Nyinyi toeni siri zenu na muendelee kuambia watu. Na nimeshukuru sana kumuona Hanscana kwa sababu amezungumza kitu ambacho baada ya kwenda Wasafi, sababu Hanscana kaishamia Wasafi, anafanya video za watu wa Wasafi. Kwa hiyo ameona sasa labda nizungumze ukweli kwamba wasanii zamani walikuwa wanaiba na ndio style yao hii. Mimi nakushukuru sana Hanscana, umeonyesha kwamba ndio kazi mnaoifanyaga nyinyi. Mmedhihirishia umma kwamba H Baba alichokuwa anakisema kipindi cha nyuma kumbe ni kweli.
Kwa hiyo umezidishia umma kwamba ndio kazi mnaoifanya kila siku.
Alafu
Lakini sisi hiyo kazi hatudili nayo. Wimbo ukiwa mkubwa ni mkubwa tu, wimbo ukiwa mzuri ni mzuri tu. Kwenye maisha yako ogopa sana mtu anakuwa na hofu. Kuna muda wako, kuna muda watu wengine. Off ni mbaya. Huu ni muda wa Konde Gang for everybody. Tuachieni muda wetu. Anjella kaisha weka rekodi. Kwanza ni masaa 6 siku kwa 7 tu ashagonga milio. Sasa kama milio, kuna wasanii wameachia wimbo hao. Mishagawaambia. Amini ninachokwambia tena. Ndio maana unaona collab nyingi zinazofanyika kwa wenzetu, wale majirani zetu, lazima wamuhusishe bosi wao kwenye collab ili afanye vizuri. Akifanya yeye kama yeye, milioni haipati wiki nzima. Kwa hiyo ndio ujijue wewe ni mdogo. Wewe ulipo hapo huwezi kujilinganisha wewe na Harmonize. Harmonize anaweza kusimama yeye akavunja rekodi yake yeye kama wewe huwezi. Yaani kuna mtu sasa hivi kila wimbo anataka kufanya remix. Anachukua msanii mkubwa anamleta hapa, anafanya tena remix. Eti hasa remix ya nini? Unamsafirisha mtu kumleta huku alafu unafika eti remix ya nini? Remix ulishaimba wimbo wako, ushafanya vizuri. Relax. Sasa mtu anakuja kusema, mimi nafanya vizuri sana. Mimi Harmonize haniwezi. Hakuwezi kwenye lips sasa. Sababu Harmonize sio level yako tena. Huo ndio ukweli. Harmonize sio level yako kabisa kabisa. Mimi ninachokizungumza mimi. Sababu bila kumtumia bosi wako wewe huwezi kufikisha hata milioni. Sasa hiyo si shida. Wewe si sasa na H Baba tu. Na mimi ni mwazidi sasa hivi sababu mimi haniwezi tena kama sababu mimi sina ngoma mpya zaidi ya Attitude ambayo ni ya Harmonize kanishirikisha mimi. Kuna nini tena? Kwa hiyo mimi nawapa pole. Habari za views, mambo ya YouTube, Hanscana kaelewesha kwamba huko waliko ndio wanaiba. Na Anjella kawasanua Tanzania wengi. Yaani baada ya kufanya vizuri wakastuka. Sasa ngoja tuwaelekeze watu, huo wanafanya hivi, wanafanya hivi. Kumbe ndio mnavyofanyaga. Mimi kwa sijui. Sasa mimi najua kabisa kuna maroboti. Kumbe maroboti ndio natumia wewe Hanscana, ndio natumia kule. Basi hongera yako na tumeshukuru kwa hilo, na Watanzania wameamini kumbe H Baba alikuwa anaongea ukweli kwamba maroboti yapo. Sasa jamaa akajitokeza akasema kwa sababu kipindi ambacho yeye anafanya kazi na wasanii wengine wakina Darasa, wakina Mario, hakuwahi kuzungumza hicho kitu. Lakini sasa hivi amehamia upande wa pili kufanya nao kazi. Anataka kuzungumza kitu, aaminishe watu kwamba eti huu upande mwingine labda sasa ndio wanafanya hivyo, na kati wao ndio wanafanya. Na uzuri ana kauli moja ambayo ni nzuri sana kwamba huu mchezo unatokea zamani. Kwa kumbe yeye anajua ule mchezo tokea zamani. Nashukuru atuendelee kutuelimisha, sababu hata mimi nataka nije nimpe hela yeye, nivunje rekodi ndani ya sekunde nifikishe milioni 10. Si yani sekunde moja nipige milioni 10, sababu si kaisha tuambia ni rahisi. Yani kwamba inawezekana, alafu ingekuwa inawezekana kirahisi rahisi kabisa kwa njia aliyopitia yeye. Naamini kabisa njia aliyotuonyesha yeye ni ya uongo kwanza. Njia aliyotuonyesha yeye ni ya uongo, ya uongo kabisa, ambayo tayari sasa nahisi kashaifanyia na maediting na nini, anajua yeye. Lakini nataka tu nimwambie kitu kimoja. Hanscana, simama kwenye kazi yako ya director, wewe ni director mzuri sana. Hizi mambo za mtu anataka akutumie usitumike vibaya. Wewe ni, yani wewe ni sawasawa na, yani ni sawasawa na kioo kwa madirector wadogo wanaokuja, sababu wanakuangalia wewe ili na wao watoboe pia. Kwa hiyo waonyeshe njia salama. Usiweke matabaka, kwa sababu wewe unafanya kazi yako. Na ndio maana wewe umefanya kazi na Konde Gang, umefanya kazi na Mario Darasa, umefanya na wasanii wengine, ulifanya na Wasafi mwanzoni, ukaondoka ndo ukazunguka tena, umezunguka, umerudi tena kule kule. Kwa amini kwamba utaendelea kuzunguka hivyo hivyo kwa kufanya kazi. Kwa heshimu wasanii, heshimu mawazo yao, heshimu akili zao, usitumike vibaya. Kwenye ukweli zungumza ukweli. Na huo ukweli ungeuzungumza kabla hata ya Angel hajaweka rekodi. Ulikuwa wapi kuzungumza? Nataka nimuulize yeye alikuwa wapi kuzungumza?
Alafu nimeona pia Konde amemunfollow. Ina maana sasa hivi hamzungumzi kabisa na Hanscana baada ya ile issue.
Wala. Yani sio sababu ya hiyo issue. Yeye ni mshikaji. Nimeshakwambia yeye yule ni director ambaye sisi tunamheshimu na hatuna tatizo naye sisi na yeye. Ila kama yeye anatumika vibaya, unajua siku zote vitani kuna mtu anaamini mimi nikienda kummaliza fulani ndio taonekana mimi mkweli. Si kweli. Kwanza jiangalie wewe. Na angalia unachozungumza, kuwa mkweli. Yaani maisha ni ukweli. Ukiwa muongo mwanangu mimi nakuumbua tu. Ushaelewa? Yeye mwenyewe kaishafanya kazi nyingi, hakiwa hana vifaa, Anakodisha vifaa. Nani alikuwa anajua kwamba vifaa sio vya kwake? Fanya maisha yako, sababu tayari wewe una maisha yako. Mtu asikubebebebe. Kama mtu alikuwa na uwezo kukusaidia toka mwanzo, angekununulia vifaa vyote vya production vyote, usingekuwa tu unahangaika. Kwa ishi kwenye ukweli, ishi kwenye kusimama. Wewe ni mwanaume, simama. Usikimbilie kwenye mambo ya views sijui nini. Hiyo sio issue yako. Yaani hiyo sio issue yako. Acha watu tushawazidi, wamezidiwa, wakubali tumezidiwa. Kwa hiyo wewe wala sio mtetezi, wala usiingilie jambo ambalo wewe halikuhusu. Tulia, subiria video tukulipe, utufanyie video. Kwa sababu tunakuheshimu kwa kazi yako, unajua kufanya video, wewe ni mkali. Alafu pili, usipanike kuona kuna madirector wadogo wanakuja ni wakali sasa hivi. Kubali challenge mzee, yani kwamba kuna madogo wanakuja ni wakali, kubali na wewe pia kwamba sasa hivi umezidiwa. Kuna madogo ni noma, kubali. Mimi nakwambia kabisa, akubali challenge. Kwa sababu Red Shot ni habari nyingine. Wewe angalia attitude jinsi sasa tulivyoshutiwa. Lazima ujifunze. Watu wamechoka na makala yako na manini, watu kwa hiyo jiongeze kwenye vitu vingi. Kama mtu anakupenda na kujali, akushushie vifaa vya kisasa hapa. Akushushie midude ya maana, yani wewe unafanya kazi utamwongelea mtu ambaye hana time na wewe. Sasa sisi huku mjomba, sisi yetu tunamheshimu, ni mwanafamilia. Yeye ni mwana Konde Gang. Na naamini atatuletea tena habari zingine kuhusu kule. Ukiona mtu anatoka huku, anaongea ya huku, anapeleka sehemu, ujue atatoa na yale ya kwenu tena, atatuletea tena sisi. Amini ninachokwambia. Kwa respect kwako wewe Hanscana, kuwa makini kwa unachokifanya, kwa sababu unaongea mambo ya YouTube ambayo wewe hata hayakuhusu. Kama ulisema uliwahi kumnunulia mtu, nimependa. Kwa hiyo kuna watu ulikuwa unanunulia sababu wewe ulianza kufanya kazi na Wasafi, ndio ulipoanza kufanya kazi. Kwa hiyo kama ulikuwa unanunulia, basi ulianza kuwanunulia kule. Kwa hiyo nimeamini yale maneno yangu kwamba watu wanatengeneza marobot, lakini kwa Anjella kawanyoosha.